Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inapenda kufahamisha umma kuwa jana tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2020 na leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2020 imewafikisha mahakamani watu watatu wakihusishwa na matukio ya kuchoma moto bweni la shule ya sekondari ya wasichana Uchira iliyopo wilaya ya Moshi vijijini na bweni la shule ya sekondari Ebeneza Sango iliyopo pia wilaya ya Moshi vijijini. Katika tukio la kuchoma bweni shule ya sekondari ya wasichana Uchira, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imewafungulia mashtaka watu wawili. Mashtaka yenyewe yanahusiana na kuongoza genge la uhalifu na kuchoma moto bweni. Mshtakiwa mmoja ambaye kwa sababu ambazo hatuwezi kuzieleza katika taarifa hii, hatutamtaja jina lake kwa sababu maalum, amefunguliwa mashtaka ya kuchoma bweni, na mshtakiwa mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Abdallah Rasuli Ramadhani, yeye amefunguliwa pamoja na kosa la kuchoma bweni moto, amefunguliwa pia shtaka linalohusu kuendesha genge la uhalifu, yaani leading organized crime. Washtakiwa wote wawili, mshtakiwa wa kwanza ni mwanafunzi katika shule hiyo ya wasichana Uchira, na huyu mshtakiwa mwingine Abdallah Rasuli Ramadhani ni mwalimu katika shule hiyo. Katika tukio la kuchoma bweni la shule ya sekondari Ebeneza Sango iliyopo wilaya ya Moshi vijijini, Ofisi ya Taifa Mashtaka pia imemfungulia mashtaka mtu mmoja ambaye kwa sababu ambazo tumekwisha zieleza hatutataja jina lake, na shtaka alilofunguliwa ni shtaka la kuchoma moto bweni. Kwa hiyo hizo ni kesi tatu ambazo zimefunguliwa dhidi ya watu watatu kati ya jana na leo katika mahakama ya hakimu wa wilaya ya Moshi. Sasa kwa kulingana na upelelezi ambao umefanyika mpaka sasa, kichocheo kikubwa ambacho kinaonekana kusababisha matukio haya ni mahusiano mabaya, lakini pia inaonekana pia kuna ushawishi wa vikundi rika visivyofaa shuleni. Upelelezi wa matukio haya bado unaendelea. Kwa hiyo matukio haya ambayo tumefikisha kesi mahakamani, haya matukio mawili, lakini kama mnavyofahamu kuna na matukio mengine ambayo bado upelelezi wake unaendelea. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inapenda kuwashukuru wananchi ambao wamejitokeza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine chunguzi ambazo zimewezesha kuwafichua watu waliohusika na matukio haya. Tunaomba waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vingine chunguzi ili kuhakikisha wote wanaojihusisha na vitendo hivi na uhalifu mwingine wa aina yoyote wanabainika na hatua stahiki kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, makosa ya kuchoma moto ni miongoni mwa makosa ambayo yana madhara makubwa kwa binadamu na mali, kwani yanasababisha kupoteza maisha ya watu, uharibifu mkubwa wa mali pamoja na uharibifu wa mazingira. Kutokana na madhara hayo yanayotokana na kuchoma moto, sheria inaadhibu makosa haya kwa adhabu kubwa kabisa ambayo ni adhabu ya kifungo cha maisha. Kwa adhabu ambayo inatolewa kwa mtu ambaye anatiwa hatiani kwa kosa la kuchoma moto, arson, ni adhabu ya kifungo cha maisha. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Inatoa onyo kwa mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo hivi na uhalifu mwingine wa aina yoyote kwamba haitasita kuchukua hatua kuhakikisha kwamba mkono mrefu wa sheria unamfikia popote atakapokuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.